Na neema ya Mungu na upendo wa Mungu unaendelea kutufunika kila kukicha. Ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo buheri wa afya. Na ndugu msikilizaji, kwa majina naitwa Upendo Kiza, mimi ni mwinjilisti. Na siku ya leo nimekuja kwa ajili ya jambo moja. Naamini ya kwamba hapo ulipo una maswali mengi ambayo unaendelea kujiuliza kwa ajili ya maisha yako. Lini maisha yangu yatakuwa mazuri? Lini nami pia nitakwenda kuonekana kama wengine? Yamkini kuna wale ambao ni matajiri, kuna wale ambao ni maskini. Kwa nini kila siku maisha yangu kila siku ni chini? Kwa nini sisongi mbele ili niweze kuwa kama wengine? Na siku ya leo ndugu msikilizaji, nimekuja na jambo moja tu la kukujenga hapo ulipo, kukuambia ya kwamba jiamini utashinda. Jiamini utashinda. Ushindi ulionao ni ushindi mkubwa sana. Ushindi ulionao ni ushindi mkubwa sana ndugu msikilizaji. Wewe unapojiona kwamba si wa maana, unapojiona kwamba huwezi jambo hata moja, acha nikwambie, wewe ni wa maana, utashinda. Ushindi ulionao ni mkubwa sana. Kuna kazi ambazo yamkini umekuja kujiona kwamba hizi kazi ni kazi ambazo ziko nguvu sana, paka ukakata tamaa, ukaona kwamba hizi kazi sitoziweza. Acha nikwambie, kazi hizo unapoweka bidii utaziweza. Ndugu msikilizaji, jiamini kwamba utashinda. Hakuna kitu ambacho ni kigumu, maana kinapokuwa kigumu kifanyie mazoezi ili uweze kukishinda. Acha nikwambie, una ushindi ndani yako. Kuna ushindi ambao ulionao. Kuna ushindi ambao Mungu amekupangia ili uweze kushinda. Usijione kwamba wewe sio maana. Usijione kwamba wewe huwezi ukasonga mbele. Ndugu msikilizaji, wewe ni wa maana. Jiamini kwamba utashinda. Yamkini mwaka huu 2024 kuna mipango ambayo umeipanga, kuna ajenda ambazo umekwenda kuzipanga, na ukahisi labda ajenda hizo ulizonazo hazitafikia ukingoni. Acha nikwambie, ajenda ulizonazo zitafika ukingoni, maana naja kukuambia ya kwamba jiamini utashinda. Ndugu msikilizaji, wewe ni wa maana. Acha kujidharau. Jiamini utashinda. Endelea kumwomba Mungu. Endelea kusema na Mungu. Endelea kusikiliza sauti ya Mungu. Wewe ni wa thamani. Jiamini utashinda. Kuna wakati labda shida zimekwenda kukusonga, majaribu yamekuwa hapa na pale, mpaka ukaona labda wewe sio wa maana tena mbele za watu, ukahisi aibu, ndugu jamaa wakawa tayari kukuacha, ukaona labda uweze ukashinda lolote. Acha nikwambie ndugu msikilizaji, wewe utashinda. Kuna ushindi ulionao, kuna ushindi ambao Mungu amekupangia. Jiamini, jipe moyo, wewe ni wa maana, wewe ni wa thamani. Jiamini kwamba utashinda. Katika kila jambo weka ushindi mbele. Katika kila neno ambalo unaloendelea kulisema, weka ushindi mbele. Katika kila jambo ambalo unaloendelea kulifanya, weka ushindi mbele.
Jiamini kwamba utashinda. Acha nikwambie, umeumbwa kwa ajili ya kushinda. Hujaumbwa kwa ajili ya kushindwa, bali kwa ajili ya kushinda. Wewe ambaye ulio mahali hapo, kuna wakati unaona kwamba huwezi ukashinda. Kuna wakati unasema kwamba mimi nakuwa siku hivi, kwa nini kila siku ni mimi? Kwa nini kila siku ni mimi wa kutengwa na wengine? Kwa nini kila siku ni mimi wa kudharauliwa na wengine? Kuna mambo ambayo nayapanga ili niweze kushinda, lakini siyashindi. Kwa nini? Acha nikwambie ndugu msikilizaji, wewe ni mshindi. Jiamini kwamba utashinda. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye aliendelea kujikana, akaona labda yeye maisha tena sio hayana maana tena kwake, akaona labda haya maisha hayatakuwepo tena. Ndugu msikilizaji, yamkini Daudi dhidi ya Goliati alishinda. Daudi alikuwa mdogo sana, Goliati alikuwa mkubwa, lakini Daudi alishinda. Ndivyo ilivyo na kwako, utashinda. Usijione kwamba wewe sio wa maana, usijione kwamba wewe sio mshindi. Wewe ni mshindaji. Una nguvu zidi yako, una uwezo mkubwa zidi yako. Endelea kujiamini kwamba kila wakati mimi ni mshindaji. Kila kukicha jipongeze kwamba mimi naweza katika mambo yote nayaweza, unapoendelea kumshirikisha Mungu. Ndugu msikilizaji, Daudi alishinda. Alikuwa kijana mdogo, lakini alimpiga Goliati tena kwa mawe matano. Ndivyo ilivyo na kwako. Kuna wale magoliati ambao wamejipanga kwa ajili ya kupigana nawe. Kuna wale ambao wamejipanga kwa ajili ya kukutesa. Kuna wale ambao wamejipanga kwa ajili ya kupoteza maisha yako. Ndugu msikilizaji, wewe ni mshindaji katika kila jambo, wewe utashinda. Jipongeze, jiamini kwamba mimi ni mshindaji. Ninaona hatima yako ni nzuri. Ninaona maisha yako ni mazuri. Ninaona hapo ulipo umewekwa ukingoni katika ulinzi mwingi sana. Kwa hiyo usijidharau. Wewe ni mshindaji. Wewe ni wa maana. Mungu anajivunia wewe. Ndugu msikilizaji, nakujia ili kwamba kukufuta machozi, kukufuta machozi. Yamkini umejidharau, umejiona kwamba sio tena wa maana, umekosa kupiga hatua. Acha nikwambie, wewe ni mshindaji. Kuna maisha ambaye Mungu amekupangia dhidi yako, tena ni maisha mazuri. Mungu hajataka upate kuhangaika, ila ni mbinu za shetani ambazo anapanga mara kwa mara kuendelea kupangua akili yako. Ndugu msikilizaji, naona ushindi dhidi yako. Wewe jiamini kwamba utashinda katika kila jambo. Unapoendelea kujiamini kwamba nitashinda, ndivyo ilivyo, na kweli wewe ni mshindaji. Haleluya! Kwa hiyo ndugu msikilizaji, nataka niendelee kusema nawe ili kwamba nikupe usia. Usia huu ni kusema kwamba wewe ulipozaliwa ukujua ambayo yatakuwa mbeleni. Kwa hiyo ulipozaliwa kuna wengine ambao uliwakuta na walipitia shida kama ulizonazo. Tena kuna wengine ambao walipitia shida ambazo ni zidi yako, ina maana ni kubwa sana. Sasa Unapoendelea kujiona kwamba wewe sio wa maana, wewe sio wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa maana, wewe ni mshindi. Ndugu msikilizaji, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, tena wewe ni wa maana sana. Kwa hiyo jiamini kwamba utashinda, jiamini kwamba una uwezo. Amini usiamini, wewe utashinda. Unapoamka jipongeze kwamba mimi katika kila jambo nitashinda. Unapotembea, kunapokuwa tatizo mbeleni, jipe moyo, jipongeze kwamba nitashinda. Naona ushindi dhidi yako, naona ushindi dhidi yako. Mungu hajapenda wewe ushindwe. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Wakati tulio nao, ndugu msikilizaji, ni wakati ambapo wewe ni kufurahi. Jiamini kwamba utashinda, usijirudishe nyuma. Basi acha nikuombee. Baba, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa upendo na rehema ambazo unaendelea kutuwezesha kila wakati. Tambua kwamba leo tumeendelea kuongelea maneno machache kwa ajili ya kushinda. Tunaendelea kujiamini kwamba Mungu tutashinda. Maana kuna wale ambao hawakujiamini tena, hawakuona kwamba watashinda. Walipopitia shida, walipopitia manyanyaso, walipopitia machafuko, wakarudisha mguu wao nyuma. Hivyo basi Mungu, endelea kuwapa ushindi, endelea kusema nao ili kwamba wajue kwamba maisha yao watakuwa tayari kushinda. Naamini kwamba Mungu utakuwa msaada na tegemeo. Neema na upendo uguse kila mmoja. Asante maana Mungu utatenda. Nikiomba na kuamini katika damu ya Yesu uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Naam, ndugu msikilizaji, wewe ni mshindaji. Kwa hiyo usijioni kwamba wewe sio mshindi. Naona hatima yako ni nzuri, naona maisha yako ni mazuri. Endelea kujipongeza, endelea kujiamini kwamba utashinda, maana Mungu hajataka wewe uweze kushindwa, bali Mungu anataka wewe uweze kushinda. Kwa hiyo jiamini, jipongeze, jipe muda ili kwamba hali ambayo ulionayo itakuwa tayari kusonga mbele. Na wakati mmoja unaweza kuwa katika shida ukijua kwamba shida ambayo nilionayo haitaisha. Acha nikwambie, hayo ni mapito tu. Jipe moyo, utashinda. Maana ni wengi ambao walipitia katika hali hiyo ambayo ulionayo, lakini walishinda. Jipe moyo, utashinda. Basi najua kwamba neno hili limekaa ndani mwako, na hapo ulipo unaposikiza neno hili, endelea kushare kwa watu wengine ili wapate ujumbe huo. Na ndugu msikilizaji, kwa majina anaitwa Upendo Kiza, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mwinjilisti. Kwa hiyo nakuomba kwamba neno hili likae kwangu na kwako pia, na Bwana atubariki. Amina.